Simulizi Arena. Ili kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu, bonyeza neno subscribe kisha gusa alama ya kengele. Pia usisahau kulike, share na comment. Simulizi Arena.
Safari ya Yatima. Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu pendwa inakwenda kwa jina la Safari ya Yatima. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sultani Uwezo, anapatikana kwa nambari 0764 85 77 76. Msimuliaji wa simulizi hii anaitwa Victor Dismas Manda, ninapatikana kwa nambari 0716 61 62 79. Vile vile unaweza kunipata katika ukurasa wa Instagram Victor Dismas, Facebook Victor Dismas Vanimanda. Simulizi hii ya Safari ya Yatima inaletwa kwenu kwa udhamini wa Simulizi Arena, channel ya YouTube. Usiache kusubscribe channel yetu, kulike pamoja na kucomment katika channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi hii na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika channel yetu. Hii ni sehemu ya tatu. Tujikumbushe kidogo katika sehemu ambayo ilikuwa imepita. Katika sehemu iliyopita tuliona kwa upande wa Jessica kwamba Jessica anapelekwa hospitalini, lakini anazinduka na kuongea maneno kadhaa. Vile vile katika upande wa Joshua tunamuona Joshua akiwa amezimia baada ya kushikwa na mtu katika bega lake, mtu ambaye yeye mwenyewe akumshuhudia. Tukija katika upande wa Bicha Usiku au Mr. na Mrs. Rufingo, wao walikuwa bado na matumaini ya kumwona Joshua akitaka kurejea tena. Lakini tulishia pale ambapo baba yake Halid na mkewe wakiwa wanahoga, lakini ghafla walishangaa kelele zikitokea kwa nje. Sasa tuendelee na simulizi hii ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea katika simulizi hii inayoitwa Safari ya Yatima. Ni asubuhi ambapo Mashaka na Chris walifika hospitali kumuona Madam Jessica ambaye alipoteza fahamu baada ya kuanguka katika bafu lake. Walipokuwa koridoni, walikutana na daktari yule aliyempokea mgonjwa wao. Habari daktari. Naona mmewahi kumuona mgonjwa wenu, sio? Daktari huyu hakuitikia salamu ile, bali yeye aliwatupia swali. Ndiyo daktari, tumewahi kama ulivyotushauri jana, alijibu Mashaka. Okay, naye fahamu zilimrudia toka jana usiku, na alipozinduka kitu cha kwanza alitaja jina la Morgan. Mashaka na Chris walitazamana kwa muda baada ya kusikia jina la Morgan ambalo hakuna kati yao alikuwa analifahamu jina lile. Daktari alitaja kwa namna gani? Chris naye alijitosa kuuliza. Ni kama ndiye alisababisha hali ya mgonjwa kuwa vile, kwa sababu alitaja mara tatu kisha akasema anaomba muache na maisha yake. Hivyo tu, alifafanua daktari. Baada ya ufafanuzi huru wa maendeleo ya mgonjwa, aliwaruhusu wakamuone mgonjwa wao na kumpa chochote kitu kwa ajili ya kufungua kinywa. Waliachana na daktari na kuelekea kule alipokuwa amelazwa Madam Jessica. Mashaka, asanteni kwa kunipigania uhai wangu. Jessica aliongea maneno hayo baada ya kuwaona wakina Mashaka wakiingia mle ndani. Ni wajibu wetu madam, alijibu Mashaka. Unajisikiaje kwa sasa? Chris alimuuliza madam. Naendelea vizuri bila shaka kutokana na maelezo ya daktari, hivyo nasubiri tu daktari wa zamu apite nipatiwe kuruhusiwa, alisema Madam Jessica. Maumivu ya kichwa vipi? Maana kwa ninavyoliona hilo tambara hapo kichwani naogopa. Maneno ya Mashaka yalimfanya Jessica aachie kicheko, na siku zote Jessica hufurahi sana akimwona Mashaka, kwani muda wote yeye ni kuchekesha tu. Mashaka, acha basi, usije sababisha nikalazwa tena bwana. Acha tu ulazwe mwanamke wewe, usijione mwembamba hivyo, jana ulitotoa jasho balaa. Mashaka aliendelea na maneno yake. Kwamba mimi ni mzito jamani, na kimwili hiki cha kimbaumbau. Madam, yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwa kurudisha tabasamu lako ambalo lilikuwa limepotea ghafla, Chris alieleza. Chris, sijui hata niwashukuru vipi, hasa Mungu aliwaongoza kurudi tena kwangu, na kama msingerudi sijui kingenikuta nini. Mungu aendelee kuwapa roho ya upendo kwa watu wanaowazunguka, msije mkawa na roho mbaya kama. Alianza kulia kwa kwiki na kushindwa kumalizia kauli yake. Ikawa kazi kwa Mashaka na Chris kumtuliza Jessica ambaye kwa hakika alikuwa ana fundo la uchungu mzito ambao yeye mwenyewe anaofahamu vizuri kutoka na mapito yake. Na hapa inaonekana amepitia mazito sana kwenye maisha yake. Japokuwa bado msichana mdogo ambaye hata miaka 30 hajafikisha, lakini alionekana kupitia mambo mengi mengi mengi. Mashaka, niacheni nilie kwanza ili moyo wangu ubaki huru, maana nikikatisha nitaendelea kuumia. Baada ya kusema hivyo, aligeuka upande wa pili na kujifunika shuka. Mashaka na Chris walimuona wamuache kama alivyoomba na wao wakatoka nje. Wakiwa nje waliongea mengi sana yanayohusu maisha pamoja na mapito yao. Hivi Chris, wewe ni nani? Mashaka aliuliza. Chris ni kijana wa Kitanzania mwenye asili ya mkoani Mbeya na kabila langu ni Mnyakyusa. Lakini nimezaliwa hapa Njombe na nikiwa ni mtoto wa mwisho kwenye familia yetu yenye watoto wanne. Wa kiume tukiwa watatu na wa kike mmoja. Lakini brother, huwezi kuamini, pamoja na timu yote hiyo tumebaki watoto wawili tu. Mimi na huyu dada yangu aitwaye Nancy, aishie nje ya nchi. Na hawa wengine walifariki kitambo sana, mimi nikiwa bado mdogo. Kwa simulizi za wazazi wangu wanasema kaka zangu hawa Jimmy na Cloud walikwenda machimboni Msumbiji kitambo sana. Na kutokana na matokeo mabaya ya kuuawa na wanajeshi pinzani, wazazi waliamini walishafariki na walishatenga msiba wao. Dada yangu Nancy na yeye baada ya kuhitimu masomo yake ya juu ya sekondari, yani kidato cha sita, alipata ufadhili wa shirika fulani la nchini Marekani ambalo lilimsomesha elimu ya chuo kikuu huko huko Marekani. Na katika kipindi hicho masomo mpaka leo hajawahi kuja hata mara moja, na zaidi tu ya kuwasiliana naye kwenye mitandao tu. Pole sana Chris. Ina maana kaka zako na dada yako wote toka walipotoka kwenu hawajawahi kurudi tena nyumbani? Aliuliza Mashaka. Dada aliwahi kuja mara moja nyumbani tu. Mpaka hivi sasa wazazi wangu wamezeeka, hawana kazi yoyote. Na mimi ndiyo msaada wao. Nikipata chochote nao wanapata, nikikosa nao wanakosa brother. Mgonjwa wenu karuhusiwa tayari na mmoja haja nifuate nyuma nimpatie dawa za kutumia mgonjwa atakapokuwa nyumbani. Nesi aliwakatisha. Mashaka aliinuka na kumfuata yule nesi kule alipokuwa anaelekea, na Chris alibaki pale kumsubiri Mashaka. Turudi upande wa Joshua. Wewe ni nani na hapa ni wapi? Joshua aliuliza baada ya kuzinduka. Babu, umeamka eh? Ngoja nikuletee uji unywe upate nguvu kwanza. Ndiyo babu. Mtu huyu ambaye alikuwa ni mzee wa makamu alitoka nje na kurejea na bakuli iliyotengenezwa kwa kiboyo na ndani yake kulikuwa na uji ambao alimkabidhi Joshua. Asante babu. Kunywa babu, kunywa uji huo kisha tupige stori kidogo. Sawa, lakini wewe ni nani? Joshua aliuliza. Naitwa Mzee Ngingo. Mimi ni mganga wa kienyeji. Huku unamtibu nani sasa? Wengi tu huja hapa kutibiwa kutoka pande mbalimbali za nchi, na hata wale wawindaji uliowakimbia mimi ndio mganga wao. Bibi yuko wapi na watoto wako? Joshua aliendelea na maswali. Mjukuu wangu tulia. Usipende kuwa mdadisi sana. Utadadisi na vitu ambavyo vingine havihitajiki kudadisiwa. Sawa babu, ila mimi nataka niondoke hapa. Kwa nini uondoke? Wakina Maige sio watu wazuri kwangu, wataniua au kunirudisha kwa shangazi, na mimi siko tayari kurudi kwake, labda mpaka nipate mbuzi wake. Pole sana mjukuu wangu, hao sio maadui wako, kwani Maige ameshakufa. Na Maona aliyefanya tukio hilo ameondoka kuwafuata ndugu zake, ila watu wabaya kwako kwa sasa ni makundi mawili tu. Mzee Ngingo alianza uganga wake. Makundi mawili? Ndiyo, makundi mawili. Nayo ni wawindaji uliowaacha kule msituni. Hawa wanakutafuta popote ulipo, ukiwa hai au mfu, wakiamini kwamba Kuiona kambi yao tu unaweza kutoa siri huko unakotoka, wakiamini umetumwa kuwapeleleza. Na kundi la pili ni ndugu yako anayeitwa Bicha Usiku ambaye ni shangazi yako. Babu, mbona unanitisha? Shangazi yangu lazima awe ni adui kwa sasa. Wewe unafikiri kupoteza mbuzi wake nitakuwa rafiki yake kweli? Mbuzi hawajapotea. Na hivi tunavyoongea wako nyumbani. Walirudi siku ile ile mlipokuwa mmelala. Na shangazi yako sio mtu mzuri kwako, kwani yeye ndiyo aliwaua wazazi wako na ameshawafanya misukule shambani kwao. Walifanya hivi kutokana na dawa yao ya kwanza ambayo walichanganya na kizazi chao kupungua nguvu. Hivi kazi waliokuwa nayo sasa ni kuhakikisha haurudi nyumbani, ili katika kipindi cha mtazamo cha kufuatilia kifo cha wazazi wako kikiisha, wao ndio wakabidhiwe mali zenu ambazo ni zako kisheria. Mzee Ngingo aliendelea kumdadavulia Joshua. Babu, wazazi wangu watarudi tena? Wameingia kwenye ulimwengu ambao si wa kibinadamu, hivyo hamji kuonana tena. Wao ni kama mashetani yanatumiwa na shangazi yako kwenye mashamba yake. Na wewe kinachokulinda na mabaraa yote haya ni mizimu ya wazazi wako na Mungu wako. Bila hivyo wewe ungekuwa marehemu kitambo. Sasa mimi nitaishi wapi? Utaishi popote pale unapopataka, ila tu usirudi kwa shangazi yako. Sawa babu? Naomba unifiche babu, ili wawindaji wasinikamate na nitoke salama huku polini na nitakapokwenda popote, Joshua aliomba. Baada ya kupata taarifa kwamba wazazi wake hawakufa kikawaida, bali shangazi yake ndio alikuwa amefanya hivyo ili kilimo chake kiendelee vizuri, ilimuuma sana Joshua, na hasa baada ya kuwakumbuka wazazi wake. Mjukuu wangu, utaishi na mimi hapa kwa kipindi hiki mpaka uwe mkubwa, unaweza kujitambua, ndio utaamua ufuatilie mali zenu au ufanye nini. Lakini mimi napenda kusoma shule, sasa itakuwaje na huku ni porini? Aliuliza Joshua. Shule utasoma ukiwa mkubwa, lakini kwa sasa pigania maisha yako kwanza. Sawa babu, ili nitakuwa nitacheza na akina nani? Mbona sioni watoto wenzangu? Mjukuu wangu, hebu inuka hapo, twende tukatafute matunda. Swali hili la kuhusu familia yake mzee Ngingo akulipenda hata kidogo. Inavyoonekana kuna siri hapa imejificha, kwani kinachotakiwa ni kuuliza huyu mzee ni nani na kwa nini anaishi polini peke yake. Babu, kumbe huku polini kuna matunda mengi hivi? Joshua aliuliza. Huku ni mengi sana, utakula mpaka uchoke. Kikubwa usianze kuiba kama mlivyoiba kule bustanini. Ukitaji unasema, maana ukija peke yako huwezi kuyakuta. Mimi siyo mwizi, ila wale Wasukuma ndio walinishawishi tukaibe. Ndio wizi wenyewe huo mtoto. Siwezi kuiba tena babu. Wewe na uganga wako si utaniona tu? Ndiyo nitakuona. Alafu babu, yule Msukuma aliyemua mwenzake watamuacha? Watamwacha ndiyo, sababu akirudi pale mwili wataukuta umeharibika sana, na hivyo hawataweza kujua, labda waende kwa mganga, lakini yeye hawezi kujisema kuwa yeye ndio ameua. Na ng'ombe zao zitapatikana kweli babu? Yule mzee mlimuibia matunda alizikamata zile ng'ombe na kuzipeleka kituoni, na wenye ng'ombe walizifuata pale na walimlipa fidia. Maana si ninyi tu, hata ng'ombe walivamia bustani hili na kula hovyo matunda. Wakiwa kwenye mti ule wa matunda waliweza kuona kwa mbali gari ndogo ikija uelekeo ule. Mzee Ngingo alimtaka Joshua atangulie nyumbani na akaingie ndani, na yeye alibakia kule kule juu akiendelea kufuatilia gari lile. Baada ya Joshua kukimbilia ndani na kwa maelekezo ya mwenyeji wake, alikwenda moja kwa moja kwenye kitundu kimojawapo cha kijumba kile ili aweze kumuona mtu anaingia mahala pale na nini alikuwa amekifuata. Mzee Ngingo alitulia pale alipokuwa akiendelea kuangalia lile gari na kujua ugeni ule ulikuwa unatokea wapi na alikuwa amefuata nini eneo hilo. Gari lilisogea taratibu na kupaki pembeni kidogo mwa kijumba cha Mzee Ngingo. Ndani ya gari hili aina ya Toyota Cruiser box body ikiwa na muundo wa gari ya utalii, alishuka mzungu mmoja mrefu akiwa na sigara mdomoni. Akafunga mlango wa gari yake na kusogea mbele kidogo huku akiangaza uelekeo ulioko nyumba ya Mzee Ngingo na kuita. Mzee Ngingo, iko wapi Joe? Aliita mzungu huyo.
Karibu ndugu yangu Bwana James, alimkaribisha kwa kumtaja jina, inaonekana wanajuana. Asante sana ndugu yangu, habari ya miaka mingi. Wewe mtu mbaya sana, yani miaka 8 bila hata kunipigia simu kweli? Mzee Ngingo alilalamika katika hali ya utani. Na ndiyo maana nimefika hapa leo kwako. Mzee Ngingo akaenda ndani kuchukua viti ili wapige stori na huyo mzungu Bwana James. Alipoingia ndani alimkuta Joshua akiwa amejibanza kwenye kona akiendelea kumfuatilia yule mgeni. Babu, ni nani huyo? Joshua aliuliza. Shh. Alimtuliza kwa ishara ya kwamba atulize kwanza, kisha akatoka nje akiwa na viti viwili mkononi. Karibu kiti. Asante sana bana. Alishukuru kisha akaendelea kuvuta sigara yake na kisha akaitupa chini na kuikanyaga na buti lake ili kuizima. Yaani bado hauachi tu kuvuta sigara? Hii ni burudani yangu bana, iko penda sana vuta hii kitu. Jua mimi bana kama inatoa moshi kwa domo hiko pata good feeling ambayo inanifanya nipige kaji veve. Mzungu huyu namna alivyokuwa anaongea Kiswahili chake utafurahi mwenyewe, lakini yeye yuko happy akiamini anaongea Kiswahili kilichonyooka, kumbe bonge la kuchapia. Aya bwana, na vipi umejuaje kama anafanya kazi hapa? Maana sijawahi kukutaarifu juu ya eneo hili jipya la kazi, aliuliza mzee Ngingo. Mimi hiko janja veve, iko vika pale liweje, akimaanisha Lujewa, kwa juba yako na ulija hii mzee Ngingo hiko henda wapi? Toto moya hiko chongea na kuchema veve hiko hacha familia na kuya huku vichama baada ya kutafutwa na government kwa kuisaidia hili windaji haramu. Ikahona ikufuate hapa maana hiko pajua si inajua hezi hile ya pa pa pa. Alionyesha ishara ya vidole viwili kuashiria kupiga risasi. Ni kweli wawindaji haramu ndio wamenihamisha pale mjini na kuamua kukimbilia huku, na hata ungefika huko siku kadhaa mbele usingenikuta, maana nina mpango wa kwenda kujificha mkoani Katavi, ambapo huko nataka nikafanya kazi na wachimbaji. Naona hawa wawindaji hawana jipya, kwani wananiingiza kwenye matatizo, huku wakipata chochote hawanikumbuki hata chembe. Mzee Ngingo alimtulia Mr. James ufafanuzi. Okay, ondoa hofu, mimi hiko hapa kako kuja chukua veve tokana na zaidi ya mimi kwenye kazi yangu ya kuua tebo ile kubwa ya chacha iko vuna noti mingi, a lot of dollars, na chacha hiko weka nyumba yangu pale Texas Marekani. James aliendelea kujisifu kibiashara yake na meno ya tembo ambayo yalimfanya aweze kujipatia makazi katika jiji la Texas Marekani. Kwa hiyo unataka kuniambia nini Bwana James? Mzee Ngingo aliuliza. Mzee Ngingo, tulia hapo, alisema na kuinuka kulifuata gari lake. Alifungua mlango na kuingia ndani yake na kisha kutoa begi dogo ambalo alikuja nalo na kumkabidhi Mzee Ngingo na kumwambia hicho ni kiasi kidogo cha pesa kama shukrani kutokana kumsaidia kwa dawa ambayo ilikuwa inamsaidia katika kuwakwepa askari wa wanyamapori. Dawa ile ilikuwa inamfanya anapotea pindi tu askari wanapotaka kuja kumkamata. Na hiyo alifanikisha katika nchi ya Tanzania, Ivory Coast, Central Africa, Congo DRC, South Africa na Namibia, ambapo kote huko kupitia dawa ya Mzee Ngingo alivuna matani ya meno ya tembo, na kwa sasa amestaafu kazi hiyo. Na sasa anamiliki kampuni kubwa ya kitalii ya Global One Safari ambayo kwa sasa iko katika nchi ya South Africa na Philippines. Mzee Ngingo hakuamini alichokuwa anakiona katika begi lile, kwani ilikuwa ni mamilioni ya shilingi ambayo kwa umri wake sidhani kama anaweza hesabu kiasi hicho. Aliinuka na kwenda kumlukia Bwana James Maxwell. James, wewe ni ndugu yangu na kwa upendo huu ulionionyesha kwangu nitakufanyia chochote utachohitaji. Aliongea haya machozi yakimtiririka mashavuni mwake. Veve ni mtu boa sana kangu na bado hiko taka inipe toto vako ipeleke Amerika ikastadi na kutuma hela yangu sawa. Hapo akasema anamhitaji ampe mtoto wake mmoja aende naye Marekani akasomeshwe kwa gharama zake yeye. Hapo Mzee Ngingo alishukuru sana kusikia hivyo na akamwambia ana mtoto mdogo ambaye akimsaidia tu atakuwa amefurahisha moyo wake. Rafiki yangu. James Maxwell aliitika na kuguna sababu alikuwa na sigara mdomoni. Nina kijana hapa naishi naye, nilikuwa na mtibu.
Ni yatima na bado kuna ndugu zake wanaiwinda roho yake. Iko vapi hiyo toto? Yuko ndani amepumzika kutokana na tiba ambayo nimempatia. Iko veza hona hiyo? Ndiyo, unaweza tu, ngoja nimwite umuone. Chawa, vaya iko fasta ngingo. Wewe Joshua? Naam babu, kuja hapo msalimu mgeni. Sawa babu. Joshua alitoka na kuja moja kwa moja pale walipokuwa wamekaa na kumsalimu Bwana James Maxwell ambaye baada ya kumwona alikubaliana na mzee Ngingo na kumwahidi kuwa kwa umri wake atamsaidia mpaka atakapofikia malengo yake. Turudi kwa upande wa Jessica, Mashaka na Chris. Walifika nyumbani moja kwa moja. Jessica alipitiliza chumbani kwake na kwenda kuoga ili mwili wake upate haueni. Baada ya kuoga, alitoka sebuleni na kuwakuta vijana wake Mashaka na Chris wakiwa wamejaa vitini, wakiwa na dukuduku la kutaka kujua kilichomsibu bosi wao huyo, Madam Jessica. Na wakaahidi kumsaidia kwa kadri ya uwezo wao ili tu kurudisha furaha yake iliyopotea. Mashaka, Chris alivuta pumzi na kuendelea. Unajua nini ndugu zangu? Mimi miaka kadhaa nyuma nilibahatika kutoka nje ya nchi ya Tanzania na kwenda nchini India kwa ajili ya kuongeza elimu kidogo. Na kipindi hicho familia yangu ilikuwa na furaha sana, kwani nilikuwa haipiti siku kama sio mama basi ni baba alinipigia simu kunijulia hali. Lakini kama ilivyo kwetu vijana kutaka kuishi maisha ya kifahari kwa njia yoyote ile, basi na mimi nikiwa nina miaka miwili tu ya masomo nilikutana na mtu mmoja ambaye ndiye chanzo cha haya yote, kwani alitokea kunipenda sana kiasi kwamba niliona dunia yote iko mikononi mwangu. Hali hii ilifanya wazazi wangu kunitenga kutokana na kuacha masomo yangu, na hata walipotaka kujua chanzo cha kuacha masomo yangu niliwajibu majibu ya nyodo kuwa wao kwa sasa waniache, nimekuwa na nina maamuzi yangu ya maisha yangu. Alianza tena kulia kwa kwikwi Jessica. Alifuta machozi na kuendelea. Nilimwamini sana Morgan, kwani baada ya kuacha shule nilimfuata huko huko kwao Marekani, na hii baada ya yeye kuja India kwa mapumziko. Tulipopendana na kuanza kudeti, na hata baada ya kumaliza mapumziko yake akiondoka kurudi kwao, na mimi nilimfuata. Yaliyo nyuma ya pazia sikuyajua hata robo. Kumbe Morgan siku zote tulivyokuwa tuna seksi alikuwa akirekodi kwa kupitia albabu cameras zilizokuwa ndani ya jumba lake. Na mbaya zaidi, siku moja baada ya kuninyesha sana pombe na kulewa sana, alialika jamaa zake sita ambao kwa pamoja waliniingilia kinyume na maumbile na wengine ukeni kwa wakati mmoja. Hakika niliumia sana, walinichana chana ovyo. Kumbuka maumbile yao yalikuwa yamefanyiwa operation. Baada ya kuridhika, walinipeleka hospitali kwa matibabu. Alianza kulia tena Jessica. Kwa stori hii iliwafanya hata wakina Mashaka na Chris waanze kulia. Madam Jessica alichukua maji akanywa na kisha akaendelea. Baada ya kupata fahamu, nilijikuta hospitalini na nilipouliza wauguzi mume wangu Morgan yupo wapi, wakaniambia kuwa wameachiwa hela ya usafiri, kuwa ukipona tukuagizia usafiri urudi nyumbani. Si Tanzania ila ni kwake Morgan. Hakika nilichukia sana Morgan. Baada ya wale wauguzi ndio walinieleza kuwa Morgan ni mcheza filamu za ngono maarufu pale nchini Marekani, hakuna asiyemfahamu. Niliporudi baada ya kupona, nilimkuta sebuleni akiwa na wanawake wengine wanne akiendelea michezo yake. Nilipitiliza chumbani ambako niliendelea kulia, lakini yeye hakujali. Alipomaliza michezo yake ile, alikuja chumbani na kuanza kuvuta madawa yake ya kulevya. Naombeni kwa leo niishie hapa, najisikia kizunguzungu, aliomba Jessica. Madam, pole sana na samahani kwa kukutonesha donda lako. Asante Mashaka, wala usijali, ngoja muujue ukweli niwe huru. Madam, niko tayari kutoa msaada wowote utakaohitaji kwangu. Huku akilia, Chris stori hiyo ilimgusa sana moyo wake. Usijali Chris, bado nina maongezi na ngoja niwe sawa, Mungu akisaidia kesho tutafanya mazungumzo. Nimepona Chris, hapa mwili tu ndo hauna nguvu. Usijali, utapata tu nguvu, Mashaka alitia neno. Mashaka, shambani maendeleo yanaendeleaje?
Si unajua ni mwezi huu tunatakiwa kuanza mradi rasmi. Najua bosi, kule wakulima wanaelekea mwishoni na wale mafundi wa mabanda nao kasi yao ni nzuri. Vizuri sana, endelea kuwahimiza wasichukue muda mrefu. Sawa madam. Wakati wanaendelea na mazungumzo yao, simu ya Chris iliita na baada ya kupokea haikufahamika alikuwa anazungumza nini, kwani alitoka nje haraka na kuanza kukimbia. Naam, huu ni mwisho wa sehemu ya tatu. Usiache kufuatilia simulizi hii inayokwenda kwa jina la Safari ya Yatima. Mtunzi anaitwa Sultani Uwezo na mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas. Ninapatikana kwa nambari ambazo tumezitaja pale juu. Je, nini kilitokea katika maisha ya Jessica? Je, Joshua atachukuliwa na James kuelekea Marekani? Ungana nami katika sehemu inayofuata ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea katika simulizi hii. Mimi Victor Dismas niseme asante kwa kunisikiliza. Bye bye, tukutane katika sehemu ya 4.